Ni matumaini yangu hu mzima wa afya, pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu muda na wakati mwingine katika Simulizi TZ. Huu ni mwendelezo wa sehemu ya 4 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Bibi Yangu Anakula Nyama za Watu. Ungana nami mwanzo hadi mwisho katika simulizi hii iliyojaa visa na mikasa katika maisha anuhai. Songa nami katika mwendelezo huu wa sehemu hii ya 4. Nilipigwa na butwa baada ya kuona michirizi ya damu. Nilianza kuona kwenye kile kinu nilichokuwa natwanga, lakini ghafla niliona sura ya mtu ndani ya kile kinu, kitu ambacho kilinifanya nishindwe kuvumilia. Niliogopa sana na kupiga kelele kali zilizosababisha bibi kushtuka. Wewe nini? Bibi, nimeona kichwa, kichwa bibi. Bibi alionekana kuwa kama na wasiwasi kidogo, kisha akaniambia nenda ndani. Basi baada ya kama dakika kadhaa nikiwa nimekaa kwenye nyuma ya nyumba, nilisikia bibi akizungumza na mtu. Alikuwa akimwambia ya kwamba huyu mjukuu wangu hata simuelewi. Kwanza ana kinga, na toka siku ile tulivyoshindwa kumuingiza huku tulipo, ndio niliona mabadiliko. Lakini sasa nahisi kuna vitu ameshaanza kuvijua katika dunia hii ya kawaida, na nahisi ameshajua vitu baadhi ambavyo mimi navifanya, kwa sababu siku ile tulipompumbaza kwa usingizi na kumtengeneza akawa kama yupo kwenye ndoto, ila yule dubwana hinchi tu alivyokuja ndio aliharibu mipango yetu, yani aliharibu kila kitu, kwani kuna kinga amempatia na ile ndiyo inayomfanya aweze kukumbuka yale yaliyotokea. Lakini kwa sasa nimeona ameanza kuwa na uwezo binafsi. Kwa nini unasema hivyo mkuu, ikiwa wewe ndio mkubwa kwetu? Ukubwa sio tatizo, ila nguvu pekee ndiyo msingi wa hii. Nikasikia yale maneno huku nikiwa nimetulia ili mpate kuweza kuendelea kuyasikia vyema tena barabara mazungumzo yao. Hapo ndipo nilipopata uhakika wa hali ya bibi, ya kwamba bibi ni mchawi na anakula nyama za watu. Nikaanza kujiuliza, nawezaje kukimbia sasa katika hali ya dunia hii ya kawaida, mbali na ile niliyokuwa nimeota wakati ule. Ndipo kichwa changu kilikuwa na mambo mengi nikiwa nimetulia. Ndipo nilimuona rafiki yangu aliyekuwa akiitwa Yambila. Yambila alikuja kwa ajili ya kucheza na kupiga stori, ingawa mara baada ya kuniona alihisi kama sipo sawa. Vipi ndugu yangu, mbona kinyonge hivyo? Hapana, kawaida, ila nimechoka sana. Yambila alikuwa mtu wa karibu sana kwangu, hivyo nilijikuta nikitamani kumweleza juu ya yanayoendelea katika maisha yangu, lakini roho ilisita sana. Ndipo akaniambia, hivi unajua mficha maradhi kifo humuumbua? Ndiyo, nafahamu hilo, nalifahamu Yambila. Basi nikamwambia, wacha nikueleze ukweli, ila na iwe siri baina yangu mimi na wewe na ndani ya moyo wako. Kwanza unaniahidi itakuwa siri? Ndiyo, Yambila alisema. Ndipo nilipoendelea kumweleza ukweli juu ya bibi yangu kuwa ni mchawi na anakula nyama za watu, lakini pia juu ya mimi nilivyokuwa kule mpaka kuokolewa kwangu. Alionekana kushangaa sana na alijawa na uoga. Hakika huo ni mtihani ndugu yangu, alisema Yambila. Tukiwa katikati ya maongezi, ghafla kivuli kikakatisha. Mimi nilikiona, ila rafiki yangu Yambila alikuwa hakukiona. Umeona kitu kinachopita? Embo acha masiala wewe, acha mawenge yako bwana, mbona unanitisha? Yambila alisema.
Huku ikiwa mimi ni kweli nilikuwa nakiona kile kitu. Yambila, umekiona? Acha mambo yako. Yambila alihisi kama namtania, lakini ghafla tukasikia sauti kama mtoto mchanga analia, tena akiomba msaada. Ndipo Yambila alitaka kwenda, nikamkataza. Hiyo ni mitego, hapana, usiende. Hii siyo sehemu nzuri, hiyo hakika ni mitego. Ndipo alishtuka, lakini baada ya muda akawa ameondoka. Niliporudi ndani kwa bibi, bibi alikuja kwa haraka. Ulikuwa unamwambia nini Yambila? Umeanza kuota mapembe? Utamponza. Nilishtuka baada ya kusikia vile, kwani nilikuwa najua fika itaweza kuwa hatari kwake Yambila. Maana bibi yangu nilikuwa namjua mwenyewe, alikuwa hana mchezo hata kidogo. Akisema kitu amesema. Nilijiuliza maswali mengi, nitawezaje kumsaidia rafiki yangu ikiwa mimi ndiyo chanzo? Nilijisemea, laiti kama ningekuwa na uwezo wa kumuita yule mtu wa ajabu aliyenisaidia, ningemweleza anisaidie, amsaidie rafiki yangu. Ilipofika majira ya saa 3 usiku, nikiwa chumbani kwangu, niliona mwanga wa ajabu ukitokea kwenye ukuta. Na ndipo nilipoanza kusikia sauti ikisema, kuna sababu kubwa ya wewe kuwepo ndani ya kijiji hichi cha Mang'ula. Upanga niliyokukabidhi una siri nzito, hakikisha unalinda, na kuanzia sasa nitafanya kama kamba ambayo utakuwa unavaa kiunoni, na ukitaka kutumia utautumia kwa sababu za msingi, hususan utakapokuwa umekutana na wachawi. Utaiamrisha kwa kuyaambia maneno inyuva mwaweke, inyuva mwaweke, inyuva mwaweke. Utatoka mbele yako ukiwa na miale ya bluu, na pindi utakapomaliza kuutumia basi utaubusu mara 3, kisha utakuwa kama kamba na utauvaa tena. Nilishtuka sana maneno yale. Hapo nilianza kuona kuwa kweli, na nilifikiria inawezekanaje panga likageuzwa kamba, lakini kisha kamba ikageuzwa kwa panga. Kuna mauzauza mengi. Ndipo nilipoendelea kuyaona, nikaona nafasi nzuri ya kuweza kumweleza juu ya rafiki yangu. Tafadhali naomba msaada, rafiki yangu ataangamizwa. Wewe ndiye msaada kwake. Ukiwa tayari katika haya yote niliyokueleza, basi utaweza kulinda kila kitu, ingawa lazima ujue ya kuwa unaenda kwenye vita nzito na bibi yako. Alimaliza kwa kusema hivyo, na hapo ndipo nikasema Mungu aniongoze. Ghafla nikasikia kama kimbunga kikivuma kwa nje, nyasi zikinyanyuka, upepo kama wa mvua ulikuja kwa kasi, na kisha kile kidani nilichokuwa nimekivaa kikawaka miale ya moto. Ingawa sikuweza kuungua, basi nikatoka mbio na kuelekea kitandani kulala. Na ilipofika majira ya usiku mzito, nikiwa sijitambui, nilihisi kama sauti za mtoto mchanga akilia. Nilitamani kuamka, lakini nilihisi mzito mno, na nilipotaka kunyanyuka tena, basi mwili wangu ulikuwa kama umefungwa mawe. Nikawaona watu waliovaa mavazi meusi, nyuso zao zikiwa zimefunikwa na vinyago vya kutisha. Na kisha nilimwona mwanamke aliyevaa nguo za rangi nyekundu akiwa na sura ya kutisha mno ambayo sijawahi kuiona toka kuzaliwa kwangu. Alifika karibia na kitanda changu, kisha akachukua bakuli la rangi nyeusi iliyofungwa kaniki, na ndani yake kulikuwa na damu. Akaanza kusambaza kwa kuizungusha kitandani kwangu. Nilijaribu kujitahidi sana kuweza kuamka, lakini nilijikuta nashindwa kufanya chochote. Mwisho niliona ameshika vipande vya nyama akiwa anataka kunilisha ile nyama. Hapo ndipo nikakumbuka ya kwamba nilikuwa na panga langu. Basi nikasema yale maneno niliyotakiwa kuyasema ili panga liweze kutokea. Inyuva mwaweke, inyuva mwaweke, inyuva mwaweke. Kisha ilionekana kitu kama kamba kikitoka katika kiuno changu, kisha kikasimama kwa juu na mwanga wa bluu ukatokea. Ghafla wakaniachia, na yule mwanamke aliyekuwa mbele nilimsikia akisema, imewezekana vipi hili lifanyike? Ina maana hinchi tu bado anatufuatilia? Endapo tutashindwa kujipanga vyema, basi tutapoteza na tutapotea mazima. Sauti ile ilikuwa kama ya bibi yangu, ingawa ilitoka ikiwa na mawimbi mazito. Ndipo nilipochezesha macho yangu kwa upande wa kushoto, na ule upanga ukaenda upande ule ule, na kisha ukamlalua mtu mmoja kati ya wale watu waliovaa nguo nyeusi. Kisha nikashangaa kuona kitu kama majivu kwa dakika chache yakawa yameyayuka. Basi nilipotaka kuendelea kuwashikisha adabu, ghafla bibi alizidi kubadilika, huku akiwa anaongea maneno ya ajabu yaliyofanya akili yangu kuwa kama inachanganyikiwa. Mawimbi mazito yalipita katika masikio yangu, mawenge yalizidi, kisha nikajikuta kama nimepoteza fahamu. Na baada ya kupambazuka, nilishtuka baada ya kujikuta nikiwa kwenye msitu wa kutisha, nikiwa kwenye makaburi ya kijiji, nguo zangu zote zikiwa zimetapakaa damu. Hapo ndipo nikahisi kuchanganyikiwa, nikitetemeka misri ya mgonjwa anayeumwa degedege. Na nilipotaka kupiga hatua, nilishtuka baada ya kuona mbele yangu. Hii ni Simulizi TZ na huu ni mwendelezo wa sehemu hii ya 4 ya simulizi ya bibi yangu anakula nyama za watu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata vipindi vyetu na uwe wa kwanza kupata simulizi zetu barabara. Je, nini kitaendelea na ni nini ambacho alikutana nacho? Songa nami muda na wakati mwingine.